Kutokana na msongamano wa magari kwenye makutano ya barabara ya Kilwa Road na Mandela ambapo ujenzi wa barabara ya mwendokasi unafanyika, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Godfrey Kasekenya amefanya ziara ya kukagua eneo hilo lililoleta malalamiko kwa wananchi na kubaini yafuatayo.
Utakumbuka kwamba siku kama chache zilizopita kulikuwa na msongamano mkubwa sana wa magari na wananchi wengi sana walipata changamoto ya kupita kwa muda ambao unatakiwa, lakini pia waheshimiwa wabunge wa majimbo husika ya Dar es Salaam, hasa akiwepo mheshimiwa mbunge wa Kigamboni, mbunge wa Temeke na hata wa Ilala, kwa sababu Dar es Salaam ina mahusiano makubwa sana kati ya jimbo na jimbo. Kwa hiyo walikuja wakatoa changamoto zao kwamba wananchi wengi wanahangaika kupita, na nikaona nije nione na wataalamu, tukubaliane, wajenzi, wataalamu, tuone nini cha kufanya. Lakini kitu ambacho tumebaini ama nimebaini ni kwamba ni kweli kulikuwa na msongamano mkubwa sana wa magari hasa kipindi cha Pasaka, na changamoto hiyo kutokana na ukweli kwamba mkandarasi alikuwa amefunga barabara wakati anafungua vyuma ambavyo tunaita scaffold ambavyo vinashikilia daraja la juu, ile deck. Kwa hiyo yeye aliamini kwamba kipindi cha Pasaka kusingekuwa na magari mengi, kwa hiyo kukawa kuna njia haipitiki kabisa kwa magari yanatoka Mandela. Kwa ukawa na shida kubwa sana. Lakini tunavyoongea sasa hivi vile vyuma vimeshatoka na utaratibu tena hautakuwa wa kufunga vyuma wakati anajenga upande mwingine wa barabara. Hilo tumekubaliana hasa baada ya kuona hiyo changamoto. Sasa nini tunafanya kupunguza foleni ya hapa? Kuna majawabu ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ambacho tunakifanya kwa sasa na tumekubaliana kifanyike haraka. Moja ni kwamba kwanza, kwa sasa barabara zote za chini zimefunguka, zinapitika. Lakini swala la pili ni kwamba tumekubaliana na mjenzi, kwa maana ya mkandarasi anayejenga barabara hii, kwamba ifikapo mwisho wa mwezi wa 5 mwaka huu awe amekamilisha upande mmoja wa barabara ya juu. Na barabara hii itakapokuwa imekamilika, kutakuwa na usimamizi wa namna ya kupita hapa sasa. Wakati barabara zote za chini zinapita, na hasa kwa magari yanayotoka Mbagala kwenda mji, katikati ya mji, yanayotoka katikati ya mji kwenda, tutaweka utaratibu wa maksudi kwamba kipindi cha asubuhi tunajua magari mengi yanatoka upande wa Mbagala kuelekea mjini. Kwa hiyo magari yote yanayotoka Mbagala kuelekea mjini yatapita daraja la juu, lakini pia chini kutakuwa kunapitika. Na mida ya jioni ambayo tunajua magari mengi yanatoka katikati ya mji kwenda Mbagala yatapita juu kwenda upande wa Mbagala. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepunguza sana foleni. Lakini pia mtaona kwamba ukitoka Mbagala, ukitoka barabara ya Mandela unapokuja kwenye makutano hapa Kilwa Road na Mandela Road, hasa kwa mtu unayetoka Mandela Road kwenda Mbagala, kuna changamoto kubwa sana namna ya kugeuka. Kwa tumekubaliana na mkandarasi ajenge roundabout ama barabara ya mzunguko ya muda kwenye makutano ya barabara ya Kilwa na pale ambapo barabara ya mwendokasi inayokwenda Chang'ombe inapita, yani inayotoka hapa kwenda Duse kwenda Chang'ombe. Tutapunguza jam ama msongamano ambao ulikuwa unatokea. Tukishafanya hivyo tutakuwa tumepunguza kitu kikubwa sana. Lakini pia upande wa Wasibu tutafanya kitu kama hicho, ili magari yanayotoka pande zote kuzunguka upande mwingine yawe na uwezo wa kufanya hivyo bila kukwamisha magari mengine. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo hapo tutakuwa tumepunguza. Lakini pia nimekuja kuona kwamba unapoingia kwenye hizi barabara hakuna alama barabarani nyingi. Kwa mgeni yoyote hawezi kujua kwamba ili nipite pale nipite wapi. Kwa hiyo tumemwagiza pia mkandarasi na msimamizi wa barabara kuhakikisha kwamba alama zinawekwa mbali, kwamba mtu anapokuja hapa ajue kama anaenda, kwa mfano akitokea Mandela Road anakwenda Mbagala akae upande gani. Utaratibu ungeonyesha kwamba akae ndani zaidi ya barabara, lakini kumbe kwa kuwa anazunguka angekaa upande wa nje zaidi. Kwa hiyo tumekubaliana hilo, wataweka alama zote Ambazo tunaamini kwamba wakishafanya hayo tutakuwa tumepunguza msongamano mkubwa sana. Lakini tukubaliane wananchi, na hasa wananchi wa Dar es Salaam, kwamba hata kwenye nchi zilizoendelea kunapotokea ujenzi kama huu lazima kukuwa na tofauti kubwa sana ya miundombinu. Kwa hiyo lazima barabara zizuiliwe, lazima barabara nyingi zifungwe ili kuruhusu ujenzi. Kwa hiyo tuone kwamba tatizo hili ni tatizo la muda, na ukiangalia tunajenga hizi barabara, kikubwa tu ni kupunguza foleni ama kupunguza msongamano wa magari. Kwa hiyo tunaamini ni swala ambalo ni ujenzi, na baada ya kukamilisha ujenzi ambao tuna uhakika mwaka ujao nadhani kwenye mwezi wa 4 wa 5 tutakuwa tumekamilisha hii njia, tena itakuwa swala la foleni litakuwa ni swala ambalo si linatokea la kawaida.
Mpaka sasa tumefikia asilimia 53.6 ya utekelezaji wa mradi huu ambao tunafanya sasa, na hiyo inalinganishwa na asilimia 54.9 ambayo ilikuwa imekusudiwa. Kwa tuko nyuma kama asilimia 1.3 hivi. Kwa tunatarajia kazi ikiendelea vizuri kama ambavyo inaendelea sasa hivi kwa makubaliano yaliyopo na mkandarasi, tunatarajia kukamilisha hii kazi mnamo tarehe 27 Machi 2023 mwakani.